Ngazi ya taasisi hizi katika kusimamia haki inaweza kuwa ya kiwango wainishi au ya kirekebishi, kama ambavyo mwanafalsafa Aristotle aliwahi kuzitaja au aliwahi kuzigrupu hizi haki katika makundi mawili, kundi la kiwango cha wainishi na rekebishi, ambazo ni distributive au distributive na corrective justice. Mheshimiwa mgeni rasmi, dhana ya distributive na corrective justice inajitokeza pale ambapo taasisi zote zinazohusika na utoaji haki zinatenda haki na mnufaika wa kwanza anakuwa ni mwananchi au kundi la wananchi au wawekezaji wa ndani na nje ya nchi na hatimaye taifa kwa ujumla. Utendaji haki huo kwa lugha rahisi ni kuridhishwa na huduma itolewayo kwa kuzingatia misingi ya ubora, weledi na ufanisi. Hii ndiyo maana ya haki wainishi, distributive justice. Hii ndiyo maana ya haki distributive justice. Pale ambapo mwananchi au kundi la wananchi alijaridhishwa na maamuzi ya taasisi inayopaswa kutoa haki ambayo imebainishwa kisheria, na wananchi huyo au kundi la wananchi wakaamua kwenda kutafuta haki katika chombo cha juu chenye kauli ya mwisho juu ya haki kwa mujibu wa katiba na sheria za nchi, yaani mahakama, ili kupata msimamo nani alikosea wapi na aliyekosewa anastahili nini. Kwa mujibu wa mwanafalsafa huyo Aristotle, haki hii huitwa haki rekebishi ambayo ni corrective justice. Mheshimiwa mgeni rasmi, ukisoma kwa kina rasimu ya Dira ya Taifa ya Maendeleo 2050 utabaini kuwa ni mojawapo ya nyenzo muhimu sana ambayo inapaswa kuzingatiwa na taasisi zote zinazosimamia haki madai kwa mustakabali wa taifa letu. Katika safari yetu ya kuelekea Tanzania 2050, taasisi zinazohusika na usimamizi wa haki madai ni muhimu zikajikita katika kutekeleza malengo yaliyoainishwa katika Dira ya Taifa ya Maendeleo 2050 kwa kuifanya Tanzania kuwa nchi yenye kipato cha kati ngazi ya juu, yenye uchumi mseto, stahimilivu, imara na jumuishi, kutokomeza umaskini, kuimarisha maisha na ustawi wa watu wote. Pia kuwajengea uwezo wanawake, vijana na watu wenye ulemavu, kuwa na mfumo wa utawala wenye uwazi, uwajibikaji, kuimarisha amani, uhuru na usalama wa watu na kuhakikisha usimamizi thabiti na endelevu wa rasilimali zetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, malengo makuu ya Dira ya Taifa ya Maendeleo 2050 yanaweza kufikiwa ikiwa kila raia atapata haki yake bila vikwazo vya aina yoyote kutoka katika taasisi husika inayosimamia haki madai. Pia kutakuwa na mfumo imara wa kisheria na taasisi itakayowezesha haki kufikiwa kwa haraka na kwa ufanisi, na kila taasisi inayosimamia haki madai itafanya tathmini ya mipango na mikakati yake ili kuona kama inaendana na kasi ya viwango, ubora, ufanisi na tija inayolengwa na Dira ya Taifa ya Maendeleo ya mwaka 2050.